Africa Television and East Africa Radio, proud media partners, Copa Coca-Cola 2017.
Okay. Hii ni raundi mpya kabisa baada ya Copa Coca-Cola kukitifua katikati ya nchi, yani naizungumzia Dodoma katika uwanja wa Jamhuri Stadium, na pia vumbi likaenda kutifuka mpaka Rock City Mwanza, na tukaona vipaji vya kinangosha nini pale pale katika uwanja wa CCM Kirumba, na haikutosha dude likapaa mpaka Green City Mbeya ndani ya viwanja vya Sokoine, na baadaye tukaenda kuona vipaji vya soka kutoka kwa wanafunzi wa shule za sekondari kutoka jijini Mbeya. Lakini baada ya vumbi la huko kote tukasema Copa Coca-Cola haiwezi kaitosa kaskazini. Aisee, hapa naizungumzia Geneva ya Bongo kama ambavyo wenyewe wanaiita au Arachuga. Hebu litazame kwanza hili jiji. Yes, ni ndani ya Arusha. Na wapo eti wanaosema kwamba eti Ngarenaro ni kubwa kuliko Arusha. Sijui kama ni kweli. Mimi nasema tu karibu sana ndani ya Copa Coca-Cola 2017 kupitia hapa hapa EATV. Yes, katika mchaka mchaka wa ufunguzi wa Copa Coca-Cola 2017 kwa jiji la Arusha, okay, lilienda poa zaidi kama unavyoona wanafunzi wanavyoingia ndani, na akifika tu hapo getini anakutana na koka yake ya baridi, anakwenda kukaa jukwani nini, anaonja msisimko. Na wanafunzi waliojitokeza ni wengi, yani kinoma noma, wakiwemo kutoka shule mbalimbali za Arusha ikiwemo Sinoni pale, Edmund Rice, Arusha Seki, Kaloleni hadi kule ile Mara Sekondari na shule nyingi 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 mno kutoka Arachuga. Naizungumzia Arusha. Yes, ni ndani ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Yo, lakini kabla ya game zote kuanza, MC Mwaipopo the host akaambiwa kwamba kuna burudani kidogo ambayo wanafunzi wanataka kuitoa. Hii hapa, hebu kwanza tuicheck na jinsi ambavyo anakwenda nao sawa.
Twende, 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 twende. Twende. Niambie wapi? Wapi? Sio eh? Haya, wamekataa. Okay, hold on. Yupi mbaya? Yupi mkali? Huyu. Wangapi wanasema huyu? Pigeni shangwe yo! Kelele zenu zimefika Tengeru. Wanaosema huyu zimeishia stendi kuu hapa. Asante brother. Zao zimefika Tengeru. Hivi Tengeru na Usa wapi mbali? Usa mbali eh? Zao zimefika Tengeru. Hebu tupime hapa. Hapa ni wapi? Sanawari ama ni gani? Ni gani hapa? Sehemu karibu kabisa kutokea hapa ni wapi? Eh? Kunaitwa? Umeisha stendi kuu mzee. Hapa mnasema Usa River imefika hiyo. Twende tumalize, tumalize, tumalize.
Funga chali ni Arusha Dex ndo kaifikilisha jambo akairusha.
Vai, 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 va. Hey! Va, va, va t-shirt yako, va t-shirt yako. Kibao bao kanene paka watu kunyema. Hati. Oh yes, asante.
Haya, wa freestyle basi akapewa mic kwa ajili ya michano ya kuzungumzia Copa Coca-Cola umeseta kwa jiji la Arusha. Lakini huyu jamaa wa freestyle huu muonekano vipi kwanza? Du, twenzetu tuone ataweza.
Oh, ngoja kwanza nisalimie mara hiyo ne Philip hip hop really.
Hip hop really haitaki kiburi. Tuko na Coca-Cola Monster mtota. Unatakiwa unywe koka, hamna udaku uliolokotwa. Nyie wote ni mmeokoka, metashu mtaani kama mota. Oza, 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 mzuka kwenye kipaza, naendelea kugaragaza kwa masista na mabraza. Nacheka miki nafiki niridhishe watu nafsi, rohoni na uchungu wa akilini nafikiria mambo magumu kuhusu ulimwengu na life langu kwa ufupi. Peleta kuona ni Mwenyezi Mungu atanionaje na leo nakula kiapo, sifanyi mimi maasi, sili vitu vigumu vyenye asili ya marasi. Hip hop kama ni so, papa na kinukisha. Hip hop kama masoja, hip hop najikongoja. Papa haitaki hip hop so uhuni, walitamani kuniua wakashindwa, wakaamua kutumia mapepo na uwezo wa nguvu za giza. Yesu akaniponya na leo niko jukwani naendelea kunena mema. Oi.
Yeah! Pigeni shangwe kwa msela. Wote wanakunywa koka na wote mlioingia humu ndani mmeokoka. Dhambi mmeshaziacha kwa sababu mmechoka. Noma kweli. Yo, umetisha mzee. Oza oza.
Na baada ya vitu vyote hivyo, ikafika time ya mgeni rasmi kuingia uwanjani ambaye ni Mheshimiwa Mrisho Gambo, mkuu wa mkoa Arusha. Na kama unavyoona hapo ndio amewasili.
Tupige makofi, tupige makofi.
Lakini ikumbukwe Mei 6 kulitokea ajali ya wanafunzi kutoka pale shule ya Lucky Vincent, na ikabidi MC azungumze kidogo kuhusu hilo.
Nashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi amekwisha kufika katika uwanja huu ambaye ndo mkoa wake haswa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ndugu yetu sana na kaka yetu sana, Mheshimiwa Mrisho Gambo. Karibu sana kwenye uwanja wako mheshimiwa. Nakuomba kwa heshima na taadhima kubwa, wewe na meza yako na walimu na wanafunzi wote, tutasimama kwa dakika moja kukumbuka kifo cha wanafunzi wa Lucky Vincent. Kwa dakika moja wote tutakaa kimya na baadaye ratiba zingine zitafuata. Naomba wote tusimame na tutakaa kimya kwa muda wa dakika moja.
Walale mahala pema peponi. Okay, baada ya hapo mgeni rasmi alikwenda kukagua baadhi ya timu zilizoshiriki COPA COCA-COLA 2017. Na mkuu wa mkoa akikagua timu hapo kama unavyomuona ili kipute kiweze kuanza pale uwanjani. Na alivyomaliza ikabidi ufunguzi rasmi wa COPA COCA-COLA 2017 uhusike kinamna hii, na staili ni ile ile. Waya. Na akarudia tena kwa mbwembwe kama unavyomuona hapo, danadana mbili tatu nini mashine. Na baadaye ikafika time ya kukabidhi vifaa vya michezo kwa shule mbalimbali za sekondari ambazo zinapatikana jiji hili la Arusha. Na mheshimiwa mkuu wa mkoa alipomaliza kukabidhi vifaa vya michezo, tukataka kidogo tuzungumze naye. Unafanya nini wewe kama mkuu wa mkoa katika kuendeleza michezo kutokana na uwekezaji ambao umefanywa na kampuni ya vinywaji baridi ya Coca-Cola?
Kwanza kabisa nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana wenzetu wa Coca-Cola kwa initiative yao hii nzuri walioifanya kuhakikisha kwamba wanajali vipaji vya vijana wetu hasa kuanzia kwenye ngazi za shule. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo kubwa na ni jambo ambalo kwa kweli makampuni mengine yanastahili kuliiga kutoka kwenye kampuni yetu hii ya Coca-Cola. Lakini kama mlivyoona huko zamani, Coca-Cola mlikuwa mnafanya wenyewe haya mambo kupitia Copa Coca-Cola, lakini pia na serikali ilikuwa inafanya pia kupitia UMISETA. Lakini sasa hivi tumeona ni vizuri tukaunganisha nguvu pamoja sisi kama serikali, lakini pamoja na nyinyi wenzetu wa Coca-Cola, ili kuhakikisha kwamba tunafanya kwa pamoja hilo jambo, tunakuwa na nguvu za pamoja, ili mwisho wa siku hata namna ya uratibu na wenyewe pia usiwe na changamoto zake. Badala ya kila nyinyi kutafuta shule moja moja au wilaya moja moja, basi serikali inafanya kazi ya kuorganize ili mwisho wa siku investment tunayoifanya iweze kuwa inatambuliwa na serikali, lakini pia iweze kuwa na matokeo ambayo yatanufaisha taifa zima.
Na mkoa wa Arusha unajulikana kama hauna timu ya mkoa. Vipi vipaji vya vijana watakaopatikana hapa mtawasaidiaje katika kuendeleza zaidi?
Kwanza Moja ya mipango ambayo ninayo, kama utaona nimejaribu kugusa maeneo mengi, hasa maeneo ya vijana, maeneo ya kina mama, lakini jambo la michezo kabisa sijaweza kuligusa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ni jambo ambalo nisingependa niingie kama fashion, nisingependa niingie kwenye michezo nionekane tu kwa sababu nimeingia. Kwa hiyo tuko tunatengeneza mkakati ili kuhakikisha kwamba tunatafuta timu angalau moja katika ngazi ya mkoa ambayo tutaijengea uwezo, tutaitengenezea utaratibu wa namna gani financing inapatikana, ili mwisho wa siku na sisi kama mkoa wa Arusha tuweze kuwa na timu yetu ya kimkoa ambayo inashiriki katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Na tukasogea kwa meneja mauzo wa Coca-Cola mkoa wa Arusha, Bwana Boniface Mwasi. Na yeye pia tukataka atuambie tofauti wa maandalizi kwa miaka iliyopita na huu 2017 ipoje.
Kama ambavyo tumesema awali, mwaka huu Coca-Cola tumedhamiria kuhakikisha kwamba michuano hii ya UMISETA Copa Coca-Cola inafanya vizuri zaidi kuliko huko nyuma. Utakumbuka kwamba ni mwaka wa pili tangu tuanze kufanya ushirikiano na serikali katika michezo kwa vijana. Huko nyuma tulikuwa tukiendesha michezo kupitia Copa Coca-Cola na tulikuwa tukiibua timu nyingi kutoka mtaani zaidi ambazo zilikuwa zinacheza kwenye ngazi mbalimbali mpaka kufikia ngazi ya wilaya, mkoa na hatimaye kitaifa.
Uwekezaji uliowekwa na kampuni ya vinywaji baridi ya Coca-Cola ni mkubwa sana. So anafikiri itafikisha wapi mashindano haya ya Copa Coca-Cola?
Utakumbuka kwamba huko nyuma tumeshakuwa na timu ya uwakilishi ya Copa Coca-Cola ambayo ilikwenda kushindana duniani na timu zingine katika nchi zingine. Hivyo mwaka huu tunapokwenda kwenye ngazi ya taifa, tunaamini kwamba tutapata timu nzuri ambayo itafanya michezo zaidi na huko mbele itakwenda tena kushiriki katika ngazi mbalimbali za kimataifa. Kwa sababu mwaka huu tumefanya partnership na UMISETA, tunaamini kwamba itaboreka zaidi na tutapata vipaji zaidi na tutakuwa na timu nzuri zaidi kuliko hata zile ambazo tulikuwa nazo miaka ya nyuma.
Asante sana Mr. Boniface. Sasa basi, nikaamua kuwakusanya wanafunzi kutoka shule mbalimbali za mkoa huu wa Arusha na nikawataka wazungumze kuhusu soka. Vitu gani hasa ambavyo vinapelekea soka kushuka zaidi katika mkoa huu? Labda huenda mazingira au wazazi ama ni vitu gani hasa? So hawa hapa, na anaanza Jacqueline kutoka pale shule ya sekondari ya Edmund Rice. Huyu hapa.
Kwa majina mimi naitwa Jacqueline Charles, nasoma Edmund Rice kidato cha 5. Nikiongelea kwa swala la utamaduni, kwa jinsi gani unaweza kudumaza soka hapa jijini kwetu. Cha kwanza tukiangalia katika mashindano yetu, yani mfano mzuri kwenye mashindano ya UMISETA kwamba wanategemea ni kufika ile kipindi fulani ndio wachukua wanafunzi kutoka kwenye mashule ili washiriki katika UMISETA. Mimi ningependa niwashauri viongozi wa michezo wa jiji letu la Arusha kwamba wasisubirie siku ya mashindano ya UMISETA ndio watafute wanafunzi, bali wawe na utamaduni wa kufanya mabonanza ya kuhusisha wanafunzi wote wa jiji la Arusha, ili inapofika kipindi cha kuchagua wanafunzi wa UMISETA wawapate wanafunzi ambao ni mahiri na ambao wamejitosheleza na mazoezi ya kutosha ili kuweza kushindana na mikoa mingine tunapoenda katika mashindano ya kitaifa. Alafu jambo lingine pia ningependa kuomba wazazi wawape nafasi watoto wao kuweza kushiriki katika UMISETA, kwa sababu kuna utamaduni fulani kwamba mzazi anafikiria kwamba mwanae anapoenda kushiriki UMISETA maybe atapoteza kitu fulani katika masomo yake, atafeli au mwingine ataharibikiwa katika masomo yake. Kwa hiyo mimi napenda kuwashauri watoto kwamba michezo haimfanyi mwanafunzi kufeli, bali michezo inamfanya mwanafunzi kuwa imara na katika akili yake pia inafanya mwanafunzi kuwa creativity na aweze kufanya vizuri katika masomo yake ya darasani. Kwa hiyo ningependa wanafunzi pamoja na viongozi washirikiane vizuri ili tuweze kudumaza michezo katika jiji letu la Arusha. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Mohamed Adam kutoka Ngarenaro Sekondari. Mchezo unakuwa yani haufiki mahala pake kwa sababu gani? Cha kwanza, support kutoka kwa wazazi. Cha pili, pia serikali pia hao wanaoandaa mashindano hawafiki mpaka kwenye mitaa ile ambayo tunaishi, sababu kibase tu kwenye mashule, sijui primary, secondary, sijui zile level za juu vyuoni, mi naona bado haitoshi. Yaani mi ningeona haya mabonanza wanayoandaa au mashindano ya michezo, yani ibase katika mahala kote, yani tukisema shuleni, mitaani, sababu unakuta mara nyingi vipaji havitokei tu shuleni, hata mitaani huko tunaona, lakini nani wa kuwaendeleza vipaji vyao? Hamna, si ndio hivyo? Kwa hiyo mi naona kwa fikra zangu, yani Yani serikali na wanaoandaa mashindano haya waweze kuangalia pia watu wa mitaani kule, ili na wenyewe waweze kukuza vipaji vyao na tuweze kupata wachezaji bora ambao wanaweza kutuwakilisha. Pia support, pia ningependa kusisitiza support kwa wazazi, hizi medias wanazokuja huku kutangaza matangazo mbalimbali ikiwemo walimu pia waweze kuwashawishi wazazi wetu, sababu wengi wazazi wetu hapa hawatuamini, hawana trust kwetu. Kwa hiyo mimi ningeona wazazi waweze kupewa more information about the sport ambayo inaweza kuwasaidia sisi kuturuhusu kwenda kushiriki katika mashindano na pia kuweka malengo yetu kimaisha, sababu we all know that kwamba elimu sio kwamba elimu ndo kila kitu ambacho kinaweza kuongoza maisha yako. Unaweza pia ukawa na kipaji maalum Mungu amekujalia ukarun maisha yako. Hivyo asanteni.
Kwa majina yangu naitwa Ebeneza Benedicto Kamzee, nasoma shule ya Bara Sekondari iko Moshono, kidato cha 4 science. Kwa upande wangu mimi hapa nimeandaa pointi mbili tu ambazo naona zitamface sana mtu ambaye ni mwanasoka katika mazingira kuto kushiriki kwa vizuri na kuto kuendelea mbele na malengo yake. Tunaanza na umaskini ambao mimi nimeona kwa upande wangu mimi umaskini ndio sosi kubwa inayofanya mwanafunzi kuto kufikia malengo yake anapokuwa ni mcheza mpira. Mfano kwa upande wangu mimi hapa, kama shule yangu ikikosa vifaa na nikikosa mwalimu wa kunifundisha huo mpira, nitakosa hata jinsi ya kufanya juhudi nifike mbele katika malengo yangu. Hii tunaona pia hata katika shule nyingi ambazo ni za umaskini serikalini, inakuwa inasababisha sana mtu kushuka kimaendeleo anapokuwa amejipanga mwenyewe kwamba atakuwa mcheza mpira, lakini inapelekea yeye mwenyewe kukata tamaa kwa sababu anaona hamna mwalimu anayemsaidia. Kitu kingine ninachokiona mimi, umaskini huu hata katika serikali yetu hapa ya awamu ya 5, pesa imekuwa imebana sana. Kwa hiyo ni kiasi gani ambacho inapelekea mwanafunzi kuto kusogea mbele, kwa sababu serikali kama ikishindwa kupata pesa, basi hata kiwanja kitashindwa kurekebisha ili wanafunzi wacheze mbalimbali. Na umaskini huu tunaona hata kwa wazazi wetu ambapo wanaona kwamba mwanangu nimempeleka akasomee science au business ili baadaye anaweza kawa mhasibu au akawa ni mwanasayansi anayesomea udokta, lakini inakuta inampelekea anashindikana kumwamini mwanae kwenda kwenye mpira, anajua lazima ashindwe tu. Kwa hiyo anachoamua yeye kufanya ni kumfokea, hamna kwenda kwenye mazoezi, aende moja kwa moja kama ni tuitions au awe anaenda shuleni. Kwa hiyo na yenyewe inasababisha mwanafunzi ambaye anakuwa amejiunga tayari kwenye mpira anakuwa anakosa ushirikiano na wenzake ambao wanaendelea bado kwenye game. Kitu kingine tunaona kwenye imani potofu. Hii inakuja ambapo pale mtu anakuwa anakaa wako kwenye makundi na ni mcheza mpira. Maybe wenzake wanacheza kitu kingine tofauti na mpira au wanacheza kitu kingine tofauti na netball. Lakini unakuta hapo kwenye yeye anapoamini kwamba rafiki yangu mimi ataharibika, labda unasema labda shape, kama alivyotoka mwenzetu hapa kusema kwamba anaharibika shape, unakuwa hauna shape nzuri kwa mtoto wa kike. Lakini mimi nasema kwamba kama una shape una shape tu, au unadanganya? Kama una shape una shape tu. Kwa hiyo hata kama unacheza mpira, wewe unabidi tu angalie mwenyewe mpira wako unaocheza hapo ni unacheza kiwango kipi na unafikia mpaka mazingira yapi. Kwa hiyo mimi naona imani na yenyewe inapelekea mtu kushindwa kuangalia mazingira ambayo yanatokea. Kuna wazazi wengine ambao wanakuwa wanapinga kabisa mtoto kucheza mpira, licha tu ya kucheza mpira, hata kama ni mpira mwingine, lakini wanazuia. Kwa hiyo mimi ninataka kusema kwamba hii na umaskini na imani potofu ndio chanzo kikubwa cha watu katika mazingira kubanwa na kuto kuendelea mbele na kipaji chao. Asanteni.
Yeye anasema umaskini na imani potofu ndio chanzo kikubwa kutoendelea katika soka, hasa kwa mkoa huu wa Arusha. So asante sana kwa kuweza kucheki huu mpango mzima. Yes, na muda ulipofika wa Copa Challenge ikabidi ifanyike. Na hapa sasa huyo mwanafunzi hapo mmoja anashika hizo chupa za Coca-Cola anazipanga kuelekea juu, ziko tatu, yani 1 2 3. Sasa huyo mwanafunzi mwingine anatakiwa ailenge hiyo chupa katikati. Let's go, tuone. Ndio umepiga chini. Hebu ngoja kwanza turudie tuone.
Kaa chonjo. Mwingine. Ah, huyu jamaa kama ametisha hivi. Hebu kwanza tuone vizuri kwanza. Yes, basi onja msisimko na Coca-Cola yako hiyo kiroho safi kabisa. Yes, asante kwa kuitazama Copa Coca-Cola all the way from kaskazini Arusha. Wenyewe wanasema eti kwamba soka la Arusha ni kama wanarapu tu. Okay, easy tu. Na mimi nasema keep calm and play soccer. Asanteni.
East Africa Television and East Africa Radio, proud media partners, Copa Coca-Cola 2017.